Tuko hapa Arusha kwa ajili ya swala moja tu la kuanzisha mfumo mpya wa mapato ambao unaitwa TEMIS. Mfumo huu ni naweza nikasema kwa hapa Arusha ndio unaanza, ambao tunategemea kuanza tarehe 1 mwezi wa 5, na mikoa mingine tayari tumeshaanza ikiwemo Iringa, Singida, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Tanga, Mbeya na Kilimanjaro. Sasa TEMIS ni nini? TEMIS ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato. Mfumo huu kimsingi unaenda kuondoa masuala ya fedha mbichi ambayo tulikuwa tunatumia kwenye mifumo hii ya nyuma ambayo kabla TEMIS haijaanza. Mfumo huu kimsingi unaenda kutengeneza, mtu anapopaki katika eneo la maegesho anatengenezewa control number, na control number hii anaweza akailipa kwa muda ambao anakuwa ndani ya siku 14. Kwa maana hiyo ni kwamba umeondoa yale mazingira ya kawaida ya utaratibu wa kawaida ambayo ilikuwa lazima yule mtoza ushuru apokee ile fedha moja kwa moja. Wakati mwingine tunakutana na changamoto, mteja hana fedha mkononi. Sasa kupitia mfumo huu wa TEMIS ni kwamba mteja huyo anaweza akalipa maegesho ndani ya siku 14. Na kwa nini tumekuja na TEMIS katika kuboresha maegesho? Ni kwamba tumegundua kulikuwa na upotevu mkubwa wa mapato, na wakati mwingine ilikuwa ni ngumu kuwafuatilia hawa wamiliki wa magari wanaopaki kwenye maegesho. Wakati mwingine makolekta ilikuwa inawachukua muda hata usiku kusubiria watu wafunge biashara, watu watoke maofisini ili waweze kupata mapato. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa wanachukulia hata wakolekta muda mrefu sana wa kuwatafuta hawa wamiliki wa magari waliokuwa wanapaki kwenye maeneo ya maegesho. Kwa hiyo mfumo huu kimsingi ni bora na ni mzuri na umeonyesha mafanikio makubwa, na mapato kimsingi yanaongezeka kwa sababu mtu sasa hana hofu ya kulipa maegesho kwa maana ya kutoa fedha mkononi, lakini sasa akilipa fedha yake moja kwa moja inaingia kwenye mfuko wa serikali. Mfumo huu kama nilivyosema ni kwamba umeboresha na unatoza vyanzo vyote vya TARURA na ni mfumo rahisi kutumia, na tumeboresha kwa maana ya kwamba mtu hata akiwa nyumbani anaweza akafanya malipo akiwa nyumbani kupitia M-Pesa, Airtel Money, anaweza akatumia Tigo Pesa au anaweza kaenda kwa wakala akafanya malipo. Kupitia mfumo huu pia tumetengeneza application mbalimbali ambazo hii yote ni kuhakikisha kwamba wamiliki wa vyombo hivi vya magari wanapata njia rahisi zaidi ya kuweza kulipa. Tumetengeneza application kwenye Play Store, tumeiweka kwa wale wanaotumia simu janja au smartphone, anaweza akaenda Play Store akadownload application yetu inaitwa TEMIS, na kupitia hiyo application anaweza akaangalia deni akajua anadaiwa au hadaiwi. Kwa hiyo mfumo huu ni rahisi na ni mzuri kutumia na unaenda kugusa maeneo yote, na tunaamini kwamba hakuna upotevu wa mapato kwa sababu hata kama ulikuwa hujalipa jana, lakini leo tukikuskani tena kwenye eneo la maegesho tutajua kwamba ulikuwa unadaiwa deni la jana, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho mtu alikuwa anaweza akakimbia na huwezi tena kumpata. Lakini sasa hivi kwa sababu tunalenga kupeleka huu mfumo katika mikoa yote nchi nzima, ni kwamba hata ukitoka hapa Arusha ukaenda Kilimanjaro ukaenda Mwanza, tayari utakutana na TEMIS mazingira yote haya. Kimsingi mfumo huu wa TEMIS haujaja kubadilisha tunasema business process ya eneo husika. Kwa mfano katika maeneo tunayopita sheria inaturuhusu kutoza bodaboda, kutoza bajaji, kutoza magari. Lakini tunapofika eneo husika lazima tukae kwanza na wadau, hatuwezi kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo wadau watapatiwa elimu na elimu hizo tutaongea na makundi hayo, lakini kwa sasa Arusha tunaanza na magari. Hiyo bajaji pamoja na bodaboda ni utaratibu ambao utaendelea kufanyika kadri tunavyoona elimu imefika kwa usahihi.
Kwanza ajira ni
Kimsingi hii ni serikali, TARURA ni serikali na serikali inazingatia kutoa ajira kwa wananchi. Kwa hiyo kupitia mfumo huu kwa sasa bado tumezingatia swala hilo, na bado hawa watoza ushuru au macollectors wetu wataendelea kuwepo.
Kufanya hiyo kazi. Wataendelea kuwepo mpaka pale ambapo teknolojia itakapobadilika, labda tutakapoanza kutumia kamera kwenye maegesho yetu ndo tutaweza kuwatoa, lakini kwa sasa collectors na watu wote wanaofanya hii kazi wataendelea kuwepo. Niwatoe hofu kwamba watu wasije wakaanza kupata hofu labda tutafukuzwa kazi. Hapana. Kama mtu akifukuzwa kazi maanake ameshindwa kufuata maelekezo ambayo tutampa namna ya kutumia mfumo huu wa TEMIS. Lakini kwa sasa ni kwamba hawa watu wataendelea kuwepo na utaratibu utaendelea kama kawaida.
Lengo kubwa la mfumo huu ni kuondoa cash transaction, kwa maana kwamba kila kitu kitakachofanyika kitalipwa kwenye mfumo. Mfumo huu kwa mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa 10, umeshaanza katika baadhi ya mikoa na tunataraji katika mkoa wetu wa Arusha uanze rasmi tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa maana kwamba kama itatokea changamoto ile risiti imepotea au imeloana, kuna njia mbalimbali ambazo watumiaji hawa wanaweza wakafanya. Ipo njia ya simu, kwa mfano unapiga nyota 152 00 reli, ukipiga pale kuna utaelekezwa nishati na madini, utakutana na TARURA, ukiingiza namba ya gari yako bila kuweka space, manake utapata nini? Utapata deni lile unalodaiwa. Lakini pia itapunguza rushwa kwa sababu itaondoa yale majadiliano kati ya yule collector na mtumiaji wa chombo cha moto, kwa sababu yeye kazi yake ni moja tu, ni kuskani na kukupa control number ambayo wewe sasa utailipia weza kwa kutumia mitandao ya simu au kwa kutumia benki kama nilivyosema.